Tabilungi shao.
Marahaba, sijambo.
Sijambo kabisa. Sasa Tabilungi hapa nipo wajiandaa wiki hii na birthday.
Una birthday?
Ndiyo, tayari nishaalika wasanii wakubwa mashuhuri maarufu sana. Sasa nilikuwa nataka uhudhurie.
Sawa, umeshaalika watu wakubwa wakubwa, watu maarufu mashuhuri.
Ndiyo.
Sasa wewe, naomba nikuulize swali moja.
Ndiyo.
Hivi ukienda ukaita usitazi mmoja au shehe mmoja akaja na madirasa yake, mkaja mkaomba dua kwa watu waliotangulia, hivi huoni kwamba hiyo ni baraka kubwa sana kwenye birthday? Kwani hayo makilabu hayo watu mashuhuri waga waendaki kuwaona kila siku, si unafahamiana nao?
Ndiyo, najua nao ni marafiki zangu kabisa, ila sasa tulikuwa tumeandaa party kubwa kabisa.
Sawa, lakini sasa wewe hivi unakuwa uo na akili basi, mbona unakuwa kama vile mpumbafu hivi? Wewe utakuwaga mpumbafu mpaka lini? Unapenda sana dunia sana wewe. Sisi hatukuwaga hivyo, sisi tulikuwaga tunaenda kupalilia makaburi ya wazee wetu siku ya siku zetu za kuzaliwa. Sasa wewe unataka uanze kuwa unafanya masherehe sherehe, watu wanafanya zina huko, wanafanyaje? Sasa si unakuwa unafanya dhambi wewe, pumbafu sana. Sasa mimi nakushauri wewe kwenye birthday yako tafuta mashehe, lehemu watu waliotangulia mbele za haki. Wewe siku ukifa nani atakukumbuka usipofanya hivyo?
Hayupo. Sasa hapo kwa kitu umenishauri hapo, nimechukua kitu, nitafanya hivyo basi.
Haya, sawa, fanya hivyo sasa. Wewe unakuwa unafanya tu mambo kila mwaka, unafanya mambo ya birthday, unaalika watu wanakuja kufanya, wanalewa, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wanavaa nguo za ajabu ajabu.
Mwaka huu
Sasa safari hii fanya mabadiliko.
Haina shida.
Ita madirasa waje hapo wapikie chakula tena, hata ukiwapa hela ndogo tu hawa sio gharama kubwa, unakuwa umefanya kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sawa
Sawa, haina shida basi. Sasa
usiwe mpumbavu tena.
haina shida. Sasa naomba na wewe uje hapa, lazima utaenda na
Mimi nitakuja. Ukifanya hivyo mimi nitakuja, nisikutoe huo upumbavu mwingine.
Haina shida, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Haya, asante.